Mbali na hayo ni kwamba familia mbili zinaomboleza baada ya mlinzi wa waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i kumuua mkewe kwa kumpiga risasi jana usiku na kisha kujiua. Afisa huyo wa kitengo cha GSU Hudson Wakise alimuua mkewe Pauline Wakasa ambaye ni afisa wa polisi wa trafiki Kilimani kufuatia mzozo wa kinyumbani. Tunaungana sasa na mwanahabari wetu Hassan Mugambi ambaye yuko katika makafani ya chuo kikuu cha Kenyatta atupashe mengi. Kwako Mugambi.
Naam, tulishaondoka katika makafani hayo ya chuo kikuu cha Kenyatta na sasa tuko nyumbani kwa mwathiriwa wa tukio hilo la jana, ambapo ni Pauline Wekesa ambaye alikuwa anaishi katika nyumba ambayo iko nyuma yangu tu pale, ambapo unaona kuna baadhi ya nguo ambazo zimeanikwa pale na masuala kama hayo, na tunaarifiwa kwamba walikuwa wamehamia hapa siku ya Jumapili baada ya mtafaruku baina ya Pauline Wekesa, afisa wa trafiki katika eneo la Kilimani, na afisa wa kiume ambaye ni Hudson Wakisa ambaye ni mlinzi, mmoja wa walinzi wa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i. Walikuwa wamevurugana kidogo katika, walikuwa wanaishi kambini katika kambi ya GSU ambayo sio mbali na hapa. Walikuwa wanaishi katika kambi hiyo, afisa huyo akiwa ni afisa wa GSU, lakini baada ya mzozo wa kifamilia waliweza kutengana na mama huyo akakuja kuishi katika nyumba ambaye iko eneo hili. Hiyo jana tunaarifiwa kwamba Hudson Wakise alikuja kutembea katika eneo hili ili awe ni mwenye kuona tu watoto wake, na alipokuja pale kulivuka mtafaruku kidogo baina yake na aliyekuwa mkewe ama mkewe ambaye alikuwa katika hali ya kuvurugana, na ni hapo ndipo basi akawa ni mwenye kufyatulia risasi mara 7 naye akajipiga mara 2 shingoni, akawa ni mwenye kufariki baada ya kutekeleza kitendo kile. Ni haya yote yalikuwa yanafanyika wakati ambapo familia mzima iko nyumbani. Kumbuka kwamba huyu ni mama wa watoto wawili, mmoja wa miaka 5 na mwingine wa miaka 3. Watoto wao walikuwa pale ndani na shangazi yao ambaye ni dadake Pauline Wekesa aliyetoroka pamoja na watoto hao, wakawa ni wenye walishuhudia pia kisa hicho na wakawa ni wenye kutoroka. Tulizungumza naye hapo awali na alitueleza tu kwamba kulikuwa na mtafaruku. Alikuja kwanza yule mwanamume na akakataa hata kuwa ni mwenye kupewa chakula cha jioni, ikiwa ilikuwa ni masaa za jioni, lakini alikuwa anataka kumuona mkewe. Wakaenda chumbani kidogo kwa majadiliano mafupi, na baada ya hapo ndipo basi maji yalizidi unga na ikawa ni swala la kusababisha kifo cha mkewe kwanza kwa kumfyatulia risasi mara 7, na walitoroka baada ya mlio wa kwanza wa bunduki. Wale dadake na watoto wake wawili pamoja na nduguye ambao walikuwa wanaishi katika nyumba hii ya chumba kimoja katika eneo hili. Na kwa sasa ile kitu ambacho tunajua ni kwamba wako katika hifadhi ya maiti ya chuo kikuu cha Kenyatta, na upasuaji wa maiti unaweza kufanyika hapo kesho ama wakati wote kutokea sasa. Bado hatujaelezwa ni lini itafanyika, na ni swala ambalo limeshtua sana wakazi katika eneo hilo, wakisema ni juzi tu waliwaona wakiweza kuwa ni wenye kufika hapa, na yule mwanamume alikuwa ni mwenye kusaidia mahame ya Pauline katika eneo hili. Utaniwia radhi, kuna watoto wengi sana hapa wanacheza cheza tu, ikiwa ni wakati ambapo shule zimefungwa, na wapo nyuma yangu wakirukaruka tu kujaribu kuona vile mambo yanafanyika katika matangazo ya moja kwa moja. Lakini kile ambacho tunajua ni kwamba mili hiyo iko katika makafani ya chuo kikuu cha Kenyatta na utakuwa inafanyiwa upasuaji wakati wote ili tujue tubainishe ni vipi haswa. Lakini wale ambao wameona mwili yenyewe wanasema kwamba mwili wa Pauline una risasi 7 na upande wa kifua, na ule wa Hudson Wakisa uko na risasi 2 shingoni. Kwa hiyo alijipiga risasi mwenyewe shingoni baada ya kuwa ni mwenye kumaliza mkewe. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia ni swala ambalo linaibua swali kuu la swala la ushauri na saha kwa maafisa wa usalama na ushauri na saha kwa jamii nzima, ikiwa ikilinganishwa kwamba ni matukio ambayo yanaonekana siku hizi haswa katika kikosi cha polisi, ni kwamba wengi wanaambulia mauaji na kujiua wao wenyewe na katika matukio ambayo yanaonekana kuwa ni yenye kuletwa na mrundiko wa mawazo. Kwa hiyo ni swala ambalo wanafaa kuwa ni wenye Kupatiwa ile ushauri nasaha ama ule ushauri nasaha ili wawe ni mwenye kujua jinsi ya kukabiliana na msongo wa mawazo kwa sababu ya kazi ngumu ambayo huwa wanatenda kila leo. Kwa hiyo tunasubiri tu tusikie jinsi mambo yalivyo na jinsi ambavyo familia hizo mbili zitakuwa zinaendelea na shughuli nzima ya kufanya mazishi. Kwa hiyo kwa sasa maafisa wa upelelezi wanaopeleleza suala hili wanapeleleza tu kujua sababu zilizopelekea mauaji hayo, kwani hakuna mshukiwa, manake yule aliyetekeleza mauaji amekuwa ni mwenye kufariki pia yeye. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye huenda akakamatwa, bali kile ambacho kitakuwa kinachunguzwa kwa sasa ni kiini ama sababu haswa ya mtafaruku uliopelekea.